La pili ni kwamba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu broad base ilipotangazwa, sisi kama watu wa ODM tulimpatia experts wetu, na katika wale experts mmoja wao alikuwa ni Hassan Ali Joho. Tumempatia kwa serikali na saizi anafanya kazi vizuri. Lakini mnajua katika msafara wa mamba huwa mburukenge hakosekani. Na katika siasa hii saizi wale ambao wanapiga makelele zaidi ni wale ambao walikuwa wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Unashangaa nikimuona kila masaa Wamunyoro anaposimama na kutukana hii serikali. Yeye Wamunyoro wakati alipokuwa ndani ya serikali, ni kwa nini alikuwa hazungumzi maneno yote hayo? Kama kuna vitu ambavyo vinakoseka saizi, kwa sababu saizi yeye hayuko ndani ya serikali, ndio ako na mdomo wa kuzungumza. Lakini pale yeye alikuwa ni deputy president, alikuwa amenyamaza kimya. Sisi hatutaki nyenyenye. Ukileta nyenyenye, fimbo fimbo. Malala na yeye ni mwingine. Malala, fanya heshima. Malala, wewe ulikuwa ni Secretary General wa chama cha UDA. Leo umetumuliwa, umekuwa na mdomo wa kutukana watu. Malala, nataka kukwambia tena kwa mara ya pili, Malala, koma kiume na magari uende ukasukume. Malala, fanya heshima. Wewe ulipokuwa katika serikali au kuongea kitu, saizi unaona watu wanaenda mbele, mnataka kuleta siasa ya mgawanyiko. Nataka niwaambie, labda mtazungumza huku kando kando, lakini hamuna nafasi Pwani. Pwani sisi tumeshaamua ya kwamba tunaongozwa na Hassan Ali Joho. Yoyote yule ambaye anataka kuja kufanya siasa Pwani,